Clinical Officers power! Tuko hapa kwa ajili tuko na date na governor na alielezwa tunakuja, si ndio? Why are we here? I want you to listen to me very clearly. We are here because the governor has backtracked on our previous agreement. Not one, not two, three of them, si ndio? You must understand that this is a governor who took over from another governor, si ndio? The main reason and the agenda for the other governor who we said she failed was because of health, si ndio? Now, he promised to ensure that his priority shall be all time matters of health, si ndio? The first thing that walisema ni nini? Alisema atafanya promotion and redesignation of our clinical officers ambaye haikuwa imefanywa na previous governor, si ndio? Alipoingia akasema hiyo budget haikuwa yake, si ndio? There was some money. There was money to promote people. Akaomba apewe muda na tukakubaliana na yeye, si ndio? This year wao wenyewe wanasema walikuwa na 100 million kwa budget, si ndio? Sisi tumeshafanya tathmini yetu, tumejua they had 200, over 210 million, si ndio? These were money that was intended to promote clinical officers, to redesignate them, and to ensure that we can employ more healthcare workers, si ndio? Now, he has not done any promotion. We have had 3 meetings with this county. Whatever they are promising is that we wait for the next financial year. And we ask, hii pesa mnasema ilikuwa, the money that you say that it was available for promotion, imeenda wapi? When the county secretary called the chief officer for the waziri in charge of finance, akasema last year they promoted our people 28 of them. Na ni uongo, si ndio? Na akasema wao wako sure kwamba this year more than 38 clinical officers have already received their promotion letters. Mnasikia? Sasa sikiza. Sikiza, sikiza. Na nikauliza hizo barua ni nani anapewa, kwa sababu sisi tuko hapa kudai promotion na tukagundua iko cartel kwa sekta na pesa zote zimeshakuliwa. Unasikia? When we asked who received the letters, they never provided any single name. Unasikia? So nikauliza, do we have money for promotion? They say they have no money. So the money has already been swindled. The money has been taken away. Juzi, kwa sababu wameshakula pesa zote, si ni kweli? The cabinet, the governor superintended over cabinet, wakakaa chini wakakubaliana kusponsor kesi kotini. Na hiyo kesi, sikiza, sikiza, wakapeleka kesi kotini na mtu individual, wakasimamisha ajira ile ilikuwa imetangazwa. Already, sikiza, already the cabinet tena ikarudi ikaketi na wameshapitisha kwenda kubadilisha hiyo pesa ipelekwe kwa barabara ndio watakula vizuri. Unasikia? The healthcare workers are not second citizens, si ndio? We are not secondary citizens, si ndio? Sisi tunajua haki zetu. Na wale ambao wamekuja magavana kuanzia Munya, yule mwingine Kiraitu, na hata yule alikuwa anajiita gavana ni mama, si ndio? Walikuja wakatukanyaga, lakini walienda wakatua. Na tunataka kusema wizi katika sekta ya afya sisi hatutakubali, si ndio? The money that is intended to promote healthcare workers, the money that is intended to hire healthcare workers must be provided. Unanisikiza? Mimi huyu gavana alipoingia tulikuwa katika mgomo wa kitaifa, si ni kweli? Na akaniita hapa, akaja akaniomba muda kwamba yeye angeongea na wakuu katika serikali wa sign ile CBA. Nina hakika kwamba alijaribu uwezo wake, si ndio? Lakini aliyeniahidi ni kwamba Kindiki alikuwa atusaidie. Kindiki hakutusaidia kwa ukweli, si ndio?
Kwa hivyo hakutuonyesha ile alisema kwamba anataka kutusaidia. Tukajisaidia wenyewe tukapata CBA. Mpaka leo hii siku ya kusaini ambayo ilikuwa February, I mean, on 2nd February, the county secretary na waziri wa afya wa kaunti hii walikuja Nairobi, wakakuja kusadiki wengine wakisaini. Hawakutia sahihi mkataba wetu wa maelewano.